Sifa, wewe unahisi labda yote katika yote ulionewa na Mbarikiwa alikuingilia kwenye starehe zako labda,
Ndio baba. Hapana, hakunionea na
na labda tamani yeye ndo aliyekufanya aliyekulazimisha uwe towashi?
Hapana, hapana, sio yeye, ni mimi mwenyewe na utashi wangu.
Sasa kama Mbarikiwa asingeongea au asingeshtukia dili, niseme ni hatua gani labda ambayo ingefuata? Kwa sababu wewe umejisema kwamba ni towashi na unajulikana hivyo, Sifa Towashi, Sifa wa Yesu ndo akaunti yako inapoitwa. Sasa wewe unadhani ni hatua gani ambazo zingefuata wewe na yule kijana, kama tayari kuna hisia za kimapenzi ambazo zilikuwa shanza kuzipata, alafu na ni siri umeweka siri, hujamjulisha mama, mpaka mimi hapa ni rafiki yako wa karibu, lakini si hukunijuza. Sasa ni hatua gani wewe unahisi ni hatua gani ambazo zingefuata baada ya hapo?
Kwa kweli nafikiria mpaka naogopa. Nafikiria naogopa sana, kwa sababu najiuliza kwamba kwa kuathirika kule, sijui kama mwisho ungekuwa mzuri. Sijui kama mwisho ungekuwa mzuri.
Na maana akili yako iliathirika, kikawa ni kitu yani,
Yaani niliathirika na Ehe, niliathirika kwa kuwaza sana, kwa nini imekuwa hivi?
nakiwaza sana.
Lakini ile kwa nini ingekuwa hivi ilikuwa inamezwa na kile kiwango cha upotovu ambao ulikuwa umeshaingia ndani yangu. Kiufupi nikuta mawazo ya hisia kwanza nikuta zimekuwa juu, alafu nikuta kama wazo langu la utoashi,
Hisia za kuzini, kuolewa, kuzini.
Yaani hisia za tamaa. Mimi nimekuwa nikisema kwa katika maeneo mengi kwamba mimi ni mtu ambaye nimesumbuliwa na tamaa sana. Asante Mungu kwa rehema zake.
Kwa hiyo zikarudi.
Nikakuta zimeinuka kwa kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho nikawa nashangaa ni miaka mingi mimi kukuta moyo na mwili unashtuka shtuka. Ni miaka mingi nilikuwa nimesahau kabisa. Sasa nikakuta kule kushtuka shtuka, kumetokea wapi? Lile busu lile.
Kama umejifanya kuwa toashi, alafu nakuja kusikia mzee wako akuongea moja kwa moja kwamba kuna nini. Sasa sisi tunatamani kujua kuna nini.
Kilichofanyika pale kilikuwa ni kitu ambacho kiliniogopesha mimi hata kumwambia mama. Kilikuwaje? Sio tumeonana tu kama kusalimiana, wao wao, ile mtu wa Mungu akanibusu. Moyo ukashtuka, mwili ukashtuka kwamba mimi Sifa nimepigwa busu. Sasa yaya kama mazingira ambayo kwanza nikaogopa kumwambia mama, kwa mama nikimwambia tulionana mtu yule lazima itakuwaje niishie katikati kama tulionana? Itakuwa lazima nimalizie tulivyoonana. Ilikuwa hivi.
Ikawaje?
Ehe, ikawaje? Yule mtu baada ya kunibusu mimi nilijiona mpumbavu sana, nidhalilika yangu, alafu ni eneo la wazi ambalo watu wengi wanapita pale. Alafu kumbuka Sifa ni sifa ambayo inafahamika kwa mtazamo gani. Alafu kwenye mazingira kama hayo pengine mtu anaweza mwingine akawa hajaona, lakini mimi moyo uliniuma sana pale kwamba mimi kweli mimi Sifa ndo kupigwa busu, na huyu mtu asingenipiga busu kama mimi sijampa ushirikiano na ukaribu fulani. Kwani vijana walikuwa ni mmoja, wawili, watatu mpaka amenipiga busu. Kuna ushirikiano nilimpa, kuna ukaribu aliuona ambao akajua huyu maji mara moja tu.
Ina maana wanataka kusema kwamba mpaka huyo mtu anafikia kukubusu, ina maana katika mazungumzo ambayo mlikuwa mnaongea naye muda mwingi, yani muda mwingi, kuna chochote labda ambacho ulikuwa umehisi?
Kwenye mazungumzo sikuwahi kusema kwamba sijui naweza nikaolewa au kumwahidi chochote. Ila sasa kama unavyojua kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwanza kitendo cha kushinda yani kitendo cha kuongea muda mrefu na mtu wa jinsia nyingine ni moja kwa moja utapata madhara, utaathirika. Na shetani anapitia madhara yale yale kukudhuru wewe.
Wewe ulipata hayo madhara?
Madhara yalikuwepo.
Kama ya?
Madhara yalikuwepo. Kama kukuta muda mwingine kwa mimi nasema sihitaji kuolewa, lakini baadaye akili kwanza kufikiria fikiria.
Ukaanza kuona labda mfumo wako uliojiwekea unakubana hivi, labda ningeolewa au
Kubanwa kwenye akili kuwa inakuja kwa uchache, lakini pia hata zile hisia hisia.
ilikuwa inakuja kwa uchache kwamba walau nikiolewa na huyu na nini.
Akili zilianza kuja kuja kwa uchache kwa kumfikiria yule kijana kwa sababu ya kuongea naye kwa muda mrefu, na ndio maana hata aliponipiga busu sikumlaumu yeye, nilijilaumu mimi kwamba
Swali la kizushi lingine, kama ni mara yako ya kwanza, mimi nimepitia kwenye maisha ya ujana, nimesumbua sana kabla ya wokovu. Mimi mara ya kwanza kupigwa busu ni kitu ambacho hakikutoka kwenye akili yangu, yani nilikuwa nafikiria sio mimi sasa, kwa sababu yule mtu tulikuwa tumekubaliana naye sasa nilikuwa nafikiria, yani unajikuta unakuwa kama chizi unacheka peke yako, yani hapa yani kwa hiyo ni pale, yani unakuta ni kitu kinajirudia. Wewe kwako haikukukuta hiyo kwamba sasa hapa ni amenibusu, labda kuanza kufikiria na vingine kwamba tungeenda na hatua nyingine?
Ile busu iliniathiri kusema ukweli, niliathirika sana. Na
kuna hisia zozote za kimapenzi ambazo ulianza kuhisi kwake?
Zilikuja ndio. Zilikuja ndio.
Madhara yake ikoje?
Madhara yapo kama ambavyo nimekuambia kwamba asi na chanya zikikutana lazima mlipuko uwepo. Mlipuko hauwezi kukosa, lazima mlipuko uwepo. Sasa mimi ni kweli naweza kusema ni kaka, lakini lile busu sio kakako huyo. Sio kakako. Kwa hiyo nikajikuta kama ni busu ambalo limeniathiri. Kama nilivyosema kwamba
nataka kujua hizo athari. Oh, hasi?
Asi na chanya zikikutana mlipuko lazima uwepo. Wasema asi na asi zinasukumana, ila asi na chanya zinafanyaje? Zinavutana. Kwa hiyo ambacho nitaka niseme kwamba ni moja kwa moja madhara mimi niliyapata pale pale baada ya ile busu. Anakubusu ni nani huyo?
Kwa ziko hisia ambazo
Ndiyo zilikuwepo, ndio zilikuwepo. Na nikakuta natumia nguvu kubwa kwamba nafutaje hiki kitu kwenye ufahamu wangu, nafutaje? Mbona mimi nimetaka niwe towashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, nimefikaje hapa? Basi nakuja kujilaumu, lakini wakati nimepata madhara mengi sana.
Nini ambacho ulianza kutamani, labda kwamba niailishe kuwa towashi, niolewe, au labda nizini tu mtu asijue?
Wazo la kuzini lilikuwa alipati nguvu sana, lakini wazo la moyo kukuta na mwelekea, kiufupi nikuta mawazo ya hisia kwanza nikuta zimekuwa juu, alafu nikuta kama wazo langu la utoashi,
Hisia za kuzini, kuolewa, kuzini.
Yani hisia za tamaa. Mimi nimekuwa nikisema kwa katika maeneo mengi kwamba mimi ni mtu ambaye nimesumbuliwa na tamaa sana. Asante Mungu kwa rehema zake.
Kwa hiyo zikarudi.
Nikakuta zimeinuka kwa kiasi kikubwa sana, kiasi ambacho nilikuwa nashangaa ni miaka mingi mimi kukuta moyo na mwili unashtuka shtuka. Ni miaka mingi nilikuwa nimesahau kabisa. Sasa nikakuta kule kushtuka shtuka, kumetokea wapi? Lile busu lile. Nikijiuliza, mbona hapa nimeshtuka? Nini kukuta lile busu lile? Kwa ni moja kwa moja nikajikuta kwamba nimeathirika sana.
Nadhani hiyo ndio sababu sasa hata kwanza kuficha kwamba mzee asijue, sasa akijua
Sasa kuficha nilikuwa najiambia kwamba naficha hapa, ila kwa sababu nimeblock mawasiliano, alafu nimefuta na message kutoka kwa huyu mtu, na ile message aliyotuma kwa mama kama mama nashukuru, nikajua hii nitajua namna ya kuifunika funika hii. Ukumbuke kama mama sikumwambia. Na pale pia nimesahau kitu kingine, nilipiga na picha. Wakati napiga zile picha nisema kwamba nikifika nyumbani hamna shida mama, sitamwambia tumeonana na huyu mtu. Lakini baada ya kutoka pale nilishindwa kuonyesha, nisingeweza kuonyesha mtu yote zile picha kwa sababu ya lile busu. Nikishamuonyesha mtu picha hivi kweli.
Vipi wewe ulitamani mahusiano yale, mesa kama sijui mahusiano kama sijui yaendelee, Mbarikiwa alivyoyasemea vile, kuna stimulus amewakata pale, amekukata.
Mzee alivyoongea vile, mimi kwanza moyo wangu ulifurahi, nikajua nimetua mzigo ambao nilikuwa najiuliza natuaje. Nilikuwa najaribu kuutua kisiri kisiri peke yangu peke yangu, lakini nakuta nashindwa. Najaribu nifanyeje, najaribu. Ndio maana nilijiambia kwamba nikishafuta hizi message, hata yani kwanza hakutakuwa na mawasiliano yoyote. Kwanza sikuwa na mpango wa kufuta zote, nitaka kufuta kamoja, lakini baadaye nikazifuta zote. Lakini sikujuta sana kama nimejuta hizi, sikujuta sana. Na namshukuru sana mzee kwa sababu alinitulia mzigo ambao nilikuwa najiuliza natokaje hapa? Mbona nimezama sana? Ni mimi Sifa. Ni mimi Sifa. Najiuliza natokaje hapa? Na ndio maana Mithali 28 mstari wa 23 nasema kwamba amkemee mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko yule anayejipendekeza kwa maneno yake. Mimi kunikemea vile mzee alivyonikemea, kwanza niona amenikemea kidogo sana. Hivi kweli, na mtu mwingine akisikia pale hakusema kama Sifa amepigwa busu, hakusema. Ila najua hata mtu akisikia lazima ashtuke kwamba hivi ni Sifa ninayemjua ndo amepigwa, ndo alipigwa busu. Huyo kijana alimchukuliaje, alimwekaje wekaje, ilikuwaje kwaje mpaka akapigwa busu na huyo kijana. Lakini niishie tu kumshukuru Mungu kwa rehema zake.
Sasa nini kinachofuata pa maana ni yani nini ambacho kinafuata? Toashi, utaendelea na utoashi au utaolewa?
Yani kinachofuata mtazamo wangu, hapana, hapana. Kwa sababu nitatumia kama ngazi ya kuwafundishia watu wengine ambao unajua unaweza, kwa sababu nilikuwa nasikia maneno mengi kwamba wapo mabinti ambao utaanguka kama fulani, itakuwa kama, nilikuwa sijawahi kujua kama ingeweza kukua katika maeneo kama haya. Kwa hiyo mimi bado ni toashi, bado ni toashi, na kama ambavyo nimesema kwamba wapo matoashi waliozaliwa na hali hiyo, wapo matoashi waliofanywa na watu. Mimi ni toashi, niliamua kujifanya mimi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni kweli nimekosea, ni kweli nimefanya upumbavu ambao natamani kuziba sura yangu, natamani Yani sielewi kama ni mimi nifanye upumbavu, lakini bado naamini rehema za Mungu na msaada wa Mungu ziendelee kunisaidia. Na
Mtandaoni kuna comment wanasema kwamba Mbarikiwa anawabana sana, anawazuia kuolewa.
Hapana, mzee hatukatazi kuolewa, na mimi
Ama kama anawazuia, mimi nimeolewa.
Hatukatazi kuolewa.
Mimi nimeolewa na watoto.
Labda watasema wewe ulikuja uliolewa wakati uliolewa ukiwa kule kabla ya kuja hapa.
Kama mtu anawakataza kuolewa, mimi nimeona makanisa mengi sana. Yaani kama mtu anawakataza kuolewa, ujue ana malengo. Yaani ana malengo na nyie.
Ndio. Ndio.
Na kama ana malengo na nyie, basi hata kama uko kwenye ndoa, kwenye ndoa yako utatoka.
Na haitaendelea.
Yaani ndoa yako itavunjika tu. Nini nataka ambao hawajaolewa yani kwenye ndoa.
Hawajaolewa. Sawa.
Lakini sisi, mimi nilikuja ndoa yangu inasumbua sana. Lakini mwisho wa siku ikawa ndoa imetengamaa, na kuna wakati mpaka tukipitia mikiki mikiki kwamba tunataka tuachane, tuachane, tuachane.
Ndio.
Sema mkiachana tu, yani wewe Modesta, yani ukishatoka tu kwenye ndoa yako na ili kanisa nalo uhame.
Ndio.
So unaona kuna haja gani yote haya?
Mzee anikatazi kuolewa. Anikatazi kuolewa. Ila kama kuna kitu ambacho anasemaga na mimi nasemaga katika maeneo mengi, sema kwamba kwa nini unifiche kama unataka kuolewa? Kwani kuolewa ni aibu?
Fanya, yeah, usipite shortcut.
Usipite njia za panya.
Fuata process za heshima basi.
Kwani kuolewa ni aibu au kuolewa ni dhambi?
Kuliko ile kwanza kukuta jamani, kukuta Sifa amekumbatiwa mtaani, anabusiwa. Ni aibu.
Ni aibu sana mama, ni aibu.
Lakini kama ukifuata tu process nzuri, yani kama binti anayeheshimiwa, binti mwenye heshima yake, ukafuata process tu, kama ni kwenda nyumbani, basi unaenda nyumbani.
Ndio. Ni kweli. Kwa hiyo ndio kitu kilichomuumiza sana mzee kwamba hapana, mimi Sifa simkatazi kuolewa, na ningetamani kama ni kuolewa, yani aolewe kwa namna ambayo mpaka mtu mwingine atatamani kuishi maisha aliyoishi Sifa kabla ya kuolewa.
Yeah.
Kwa hiyo mzee
Bila shaka Mbarikiwa hata sasa hivi ukisema baba, nimeelisha kuwa towashi, nataka kuolewa.
mlango uko wazi na anaongeaga kila siku kwamba wewe ufanye utakavyoona vyema, lakini
Tena nasemaga hata ukiishia hapo, we jua tu kabisa we ni fighter.
anasemaga hata ukiishia hapo ukasema mimi kwa hapa nilipofika nimeshindwa utoashi, nataka niolewe, hamna shida yote na utaolewa vizuri na utasikia nikikucheka kama sijui Sifa. Hapana, najua hata hapo umepambana na umejitahidi.
Umejitahidi.
Kwa hiyo mzee akatazi kuolewa, ila anachojaribu kuchunga au anachokataa ni unaolewa njia, lakini ndio, lakini njia zako, njia unatumia njia gani kuolewa?
Uholela. Usiwe na ukakasi.
Kwa hiyo kama kuna kitu alikuwa anakemea pale mzee, sio kwamba anakemea nikataka nisiolewe au iweje, ila alikuwa anakemea zile njia ambazo zingeniingiza mimi pabaya, na namshukuru Mungu kwa sababu
Mimi nadhani bila shaka hata ungeenda kwa mchungaji kwamba baba, huyu kijana ni kwenye moyo wangu ameng'ang'ania moyo. Ameng'ang'ania moyo, hataki kutoka. Ungempeleka lakini kwa njia za heshima. Bila shaka mimi nadhani hata Mbarikiwa asingekukatalia.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Kwa sababu hakuna mtu ya
Hajawahi kumchagulia mtu aolewe na nani, kwamba wewe olewa na fulani, au labda mtu amejaziwa fulani, anaweza kusema au usiolewe naye yule yule, sema nani umempenda huyu, asante sana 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 sana.
ni mtu ambaye anaogopa lawama sana. Kwa sababu anajua maisha ya ndoa sio ya tunapita. Maisha ya ndoa ni ya kudumu. Sasa anaogopa ile mkafika ndani ya ndoa mkaanza yani kukwaruzana, yani ndoa ikaanza kwenda ndivyo sivyo, mkaanza kusema sababu ni mchungaji.
Ndio. Ndio, kwa sababu ya njia zilizotumika.
Bila mchungaji kunilazimisha mimi nisingekubali kuolewa na wewe bila mchungaji. Hicho ndicho ambacho anakikwepa. Kwa hiyo mara zote huwa hawezi kusema kumchagulia mtu, kamuoe yule, olewa na yule.
Ndio. Hajawahi. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho mzee alikuwa anakemea sana. Na kingine alisema kwamba Sifa mwenyewe huyu anajisahau, maziwa yake yameoza, amelala kama bibi. Mimi maziwa yangu aliumwa sana, nilijua kwamba nitakatwa, mishipa itanuka sana. Sasa kule kupona kwanza nisahau kwamba nitakuja kupona. Kule kupona, baada ya kupona mimi nilikuwa sioni kama na tofauti, lakini baada ya kuwa naonana na wenzangu kwenye mikutano, kwenye makongamano, tumeona wengine, mbona mimi maziwa yangu yako kama ya wengine? Mbona mimi utafikiri nimeonyesha sijui watoto wangapi alafu nimeachishani, yani amelainika, sijajua nitumie lugha gani, nadhani wakina mama wanaweza wakawa wananielewa.
Nakupata. Nakupata.
Sasa nikawa najiuliza kwamba
Na mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa walikushangaa.
Na mama mwenyewe alinishangaa kwamba maziwa yangu mbona yako hivi? Na nikawa kana kwamba nijisahau kama nimewahi kuuma. Baadaye kukumbuka kwamba hivi kipi bora? Maziwa yangu yao hivi yalivyo au yangekatwa?
Au yangekatwa.
Nasema Mungu nakushukuru sana kwa rehema zako na hizi alama umeziacha kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa hiyo alipokemea pale, najua kama ukitumia njia za uhalali huyu mtu atajua kabisa kwamba Sifa
Madhaifu yake, kuondoa ile.
kuliko
Anafika ndani anakutana, huyu anasema binti alafu maziwa kama
Mbona kama ya bibi sasa, mbona kama ya bibi?
binti alafu kama amenyonyesha.
Mimi mtu ukiniona hivi dada, maziwa yangu ni madogo sana kwako. Yaani ukiniona hivi nimevaa tu nguo yani ni madogo sana, huwezi kukubali kwamba labda wengine wanasema amemvesha, mbona inaonekana madogo kwenye nguo, inaonekana kweli ni madogo sana. Lakini alivyo, mbona kwamba ni kama ya bibi. Naongeaga hata kanisani wewe unanisikiaga.
Ni kama ya bibi, kwa sababu yani tumekuwa tudogo, tumelainika kwa namna ambayo hata bibi atakuwa mazuri, atakuwa na heshima, atakuwa na unafuu. Kwa hiyo
Mimi nadhani watu wa Mungu, giza limeingia, lakini mimi nasema mimi na Sifa tutaendelea kuwaletea updates. Sasa hivi nadhani Sifa yuko kwenye tiba ya kutibiwa kisaikolojia, yeye mwenyewe kwanza kujutia kile ambacho amekifanya, lakini pia kutafuta namna nzuri, kwa sababu kama unavyosikia kwamba aliathirika, ile busu ilimuathiri.
Amen. Ndio.
Hujawahi pigwa busu, ndio unakuja kupigwa ukubwani, yani wow, wow, mwa, lazima tu pale, yani angalia pale, yani kwa hiyo najua tu mdogo wangu amepitia wakati mgumu sana na kuificha ile kwamba yani ibaki yenyewe mwenyewe peke yake
Amen. Hata wewe nisikwambie.
ni kitu ambacho yani sio rahisi sana. Sio rahisi sana, na ndio maana mpaka hapo yani kule kuficha tu tukajua tu kwamba mtoto aliathirika.
Amen.
Sisi siku zote tuna yani ni watu ambao tumetengenezewa heshima na tunatamani kuilinda hiyo heshima kwa nguvu yoyote, yani hata kwa kukemewa.
Amen.
Kikubwa tu heshima yangu itabaki.
Ndio.
Heshima yangu itabaki pale pale. Kama kuna mtu anataka kumuoa Sifa, jamani, ukifuata tu process hakuna shida yoyote. Lakini pia kama ukikubaliana na huyu Sifa kwamba labda tunabebana, alafu yani Sifa yeye akatoka pale asiishi sasa mazingira ya hapa, tunabebana, tunaenda tunaoana na mmekubaliana, hakutakuwa na shida yoyote.
Oho.
Na sisi wenyewe labda tunaweza tusiseme chochote, lakini kuliko Mbarikiwa anafahamika ni mtu mwenye kukemea tabia mbaya, mambo ya uchochoro. Kuna utaratibu wa kila kanisa na kila yani niseme kila watu wana sheria zao na desturi zao, lakini pia kwa kanisa la Mungu, mtu ambaye anajiita ni wa kanisa alafu ambaye anajiita towashi akakutwa mtaani, wow, Sifa, I say, nimefurahi kukuona Sifa, nimefurahi.
Ndio. Amen.
Sikuwepo, lakini sasa unafikiria hadi unavuta picha kama hiyo, nimefurahi kukuona Sifa, I say Sifa. Alafu mtu hajawahi shikwa hivyo, hajawahi busiwa hivyo, alafu ni toashi. Fikiria unamkuta mazingira kama yale, itakuwaje? Kwanza hata tukanwa Sifa tu, atatukanwa nani?
Maswali mengi. Ndio. Na mchungaji wake
Mbarikiwa. Ulikuwa unambana mtoto.
anawabana, anawafuga, anawakataza kuolewa.
Jamani, mimi mwenyewe ni mmoja kati ya watu ambao wanasema da Sifa, yaani naongea kutoka moyoni. Ukishindwa mdogo wangu, olewa.
Ndio.
Usimchafue mzee wetu. Yeye ni mtu ambaye ametuonyesha tu njia, na ulivyokuta yeye wokovu mzuri kwa nakuwa towashi.
Amina.
Mimi nasema hata ukishindwa kama anavyosema mzee, ni afadhali ukaolewa kuliko kupita shortcut. Kwa kukuta uchochoroni Sifa amebanwa yuko kupigwa busu, hiyo hapana kabisa kabisa.
Haileti utukufu.
Hiyo inaleta yani sio utukufu, yani inaleta kujidhalilisha, kujichafua kulingana na Sifa, heshima aliyojitengenezea na aliyotengenezewa pia na mtu aliyemtengenezea, unawachafua.
Ni sahihi. Amen. Amen.
Niseme siku hata siku tutaendelea kuwaletea madhara ya kitu alichokifanya Sifa, na siku nyingine tutakuja kuelezea kwa wengine masista kwa nini wanakuwa wanajikuta wanazini wakati mwingine, madhara aliyoyapata.
Amen.
Nadhani najifunza mengi sana.
Amen. Amen.
Amen.